Endelea katika kipengele cha tatu ambacho ni faithful workers, yani watendaji kazi waaminifu. Watendakazi waaminifu, faithful workers. Kwa tukija katika kiroho, utafute wale angalau wenye moyo kama wa Yusufu. Amen. Yusufu kapitia vipenge maeneo mbalimbali, alikuwa very faithful. Hapo alipoona mke wa Potifa anamshawishi akasema ni mwaminifu. Yeye yuko na Mungu, yuko pale pale, faithful. Kwa hiyo mafanikio ya maono ni ya watendaji waaminifu. Kipengele cha tatu chini yake namba 1. Mafanikio ya maono lazima uwe na watendaji waaminifu. Kama huna watendaji waaminifu, maono yako haiwezi kufika hata kidogo. Kama umeanzisha shughuli yote ya kiuchumi, wengine atakuwa na kuibia. Amen. Kwa hiyo huwezi kufika, huwezi kupata faida. Mnapanga hivi, wengine wanafanya hivi. Kwa hiyo lazima uhakikishe maono yoyote ili yafanikiwe yanahitaji watu waaminifu. Ukipata watendaji waaminifu, kuna uwezekano mkubwa maono yako yakaenda mbele. Yakaenda mbele hata kama hakuna fedha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hakuna fedha, ni uaminifu utafika mbali. Make fedha sio msingi. Fedha sio msingi, ila ni watendaji waaminifu. Fedha huwa zinafuata baadaye. Uaminifu huwa anasema ni mtaji. Uaminifu ni mtaji mkubwa sana wa kusukuma maono kwenda mbele. Ni mtaji. Na ndio maana watu wanatafuta wafanyakazi sehemu yoyote, wanajitahidi wangepata watu waaminifu, kwa sababu ni mtaji. Hawatabomoa huduma yako, hawatabomoa taasisi yako, hawatabomoa shughuli zako zote za kibiashara, kwa sababu kuna uaminifu. Kipengele cha pili chini ya tatu, watendaji wasio waaminifu wanaua maono. Kipengele cha pili chini ya tatu, watendaji wasio waaminifu wanaua maono. Kwa hiyo watendaji wasio waaminifu katika shughuli yako, maono yako yanakufa. Maono yako yanakufa. Wewe umepanga ufike huku, lakini kwa sasa sio uaminifu. Hata kama utafika, utachukua muda mrefu. Wewe umejipangia ufike miaka 5. Nataka ufike miaka 5, lakini kwa sasa sio uaminifu, unaweza kuchukua miaka 10, ukachukua miaka 20. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unao uaminifu. Wapo watu wanaotumwa kufanya kazi ili tu kukuharibia. Amen. Kwenye huduma yoyote. Kwenye kiroho wanahitaji maagent. Anakuja ili kukuharibia tu. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kaja kijana mmoja tu, amekuja tu mtanashati, anakuja tu kwenye huduma yako, wewe unadhani amekuja mwe pamoja, kumbe yeye ana ajenda ya siri. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu sana. Amen. Maana nimeona huduma nyingi zinaanguka, biashara nyingi zimeanguka kwa sababu ya uaminifu. Mwingine anaweza akasema anajua kitu fulani, kumbe hakijui. Ndio maana hata maneno ya utapeli yanazaliwa vitu kama hivyo. Kumbe umepata tapeli. Amen. Anasema mimi nataka kufanya hiki hiki. Wanataka kuanzisha huduma, wengine wanasema mimi nitakuwa na fedha, utajenga kanisa, utajenga hiki, utajenga hiki, tuko pamoja. Lakini kumbe yeye ana ajenda yake. Huko mbele nakuta ni migogoro, au anataka kupeleka mahali ambapo hapahusikani kiroho kabisa. Mwingine anasema nataka kusomesha uende Marekani, uende wapi, kwa huduma hii bure kabisa, lakini yeye ana ajenda yake. Be careful. Kwa hiyo ndio maana tunafundisha maono yako yakafa kwa sababu hukuwa mwangalifu, uliangalia hapa karibu. Lazima uwe na maswali mengi ya kujiuliza katika huduma yako, kuhakikisha kwamba watu nao wapata Ni uaminifu. Lakini kipengele cha tatu chini ya tatu, kukosa uaminifu huleta masumbufu. Kipengele cha tatu chini ya tatu ile, yani watendaji waaminifu. Kukosa uaminifu huleta usumbufu. Unakuta kwa sababu sio uaminifu, usumbufu, kunakuwa na migogoro ndani ya huduma yako, kunakuwa na migogoro. Bwana Yesu asifiwe. Kunakuwa na migogoro, ndivyo sivyo? Unaweza ukaona huduma mbalimbali, ziwe za makanisa, iwe za nini, iwe ni taifa, iwe ni nini, unakuta kunakuwa na migogoro kwa kuwa wengine sio waaminifu, wamekuja kwenye malengo yao tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu. Unaweza kukuta labda una shughuli zako za kiufundi, wale wanaanzisha labda magereji au vitu fulani, unakuta kuna mafundi wengine au kujenga nyumba, mafundi wengine ni kuiba tu, kuiba vifaa, Sio waaminifu. Na mradi wa kujenga kanisa, wengine wanaiba vifaa, wa kujenga nyumba yako binafsi wanaiba vifaa, una gari lako, wengine mafundi wanaiba vifaa, wengine wanaanzisha miradi si ya magari, lakini kumbe wanakuibia. Mnaajiri driver anakuibia tu, kibovu, kumbe sio kibovu. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu. Kwa hiyo unakuwa na maono tu yale ambayo unasema mimi nitapata kwenye bajaji au pikipiki kwa siku, kwa wiki si kila siku si 7,000, si mara ngapi, kwa hiyo nitakuwa na shilingi kadhaa, lakini kumbe uliyemweka si mwaminifu. Na ndio maana mara nyingi wenye miradi yao kama hii bajaji, si bodaboda, basi hatimaye wale madereva au makonda ndio wanaonufaika, ndio unakuta wamenunua. Unaweza kukuta wengine wanaongea, mimi nitanunua bajaji, nitanunua pikipiki, tutaweka mkataba, lakini baada ya muda mmepeana mwaka mmoja, katikati tu ya miezi 6 anakurudishia. Maana yeye akishapata zaidi ananunua ya kwake. Kwa ndio maana wengine unakuta wengi huwa wanaona kwamba kila mtu anataka kununua boda boda, kila mtu ananunua bajaji. Leo unaifanyia utafiti? Tunawekeana mkataba, baadaye ile driver atapata, itakuwa ya kwake. Lakini what do you benefit? Nijaribu kupeleza kidogo. Oh, baada hiyo nitapata 800,000. 800,000 kwa miezi mingapi? Miezi 10. Gawia ni ngapi? Shilingi 80. Kwa siku ni ngapi? Mshahara wako ni wapi? Hapo kuna faida. Kasema basi kwa sisi ambao tuna mtazamo tofauti sioni faida yoyote. Wewe unahesabu 800,000 ulioipata, lakini gawia kwa mwezi hamna, kwa siku hamna. Kwa hiyo ndio maana wengine unakuta hawasongi mbele. Amen. Lakini yule uliyempa yeye kisha nunua ya kwake na ana excel, anakutupia. Na wana tabia, ukishapata wao wanachukua ya mtu mwingine mpya, ile ya kwako imeshazeeka anaiacha. Kwa hiyo wanaofikiria hivyo inakuwa makini. Lazima uwe makini. Mafundi radio, mafundi TV, mafundi saa, kiwapelekea wote, wengi si waaminifu. Wanachomoa tu wanaweka. Kwa hiyo vitu vingi lazima, hata wapishi, iwe ni mahotelini, unakuta wanaoshughulikia mle hakosi kula kuku nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa kule lazima atakuwa wakati. Na ndio maana hawachi. Kwa hiyo kila sekta lazima uwe makini na watu waaminifu. Kipengele cha 4 chini ya 3, tunaenda haraka. Wanasema uaminifu haugawanyiki. Uaminifu nini? Haugawanyiki. Kwa maana nyingine ni kwamba kama wewe sio mwaminifu kwa kipengele hiki, haiwezekani kuwa mwaminifu kwa kipengele kingine, haiwezekani. Kwamba mimi ni mwaminifu huku, huku si mwaminifu. Kama mtu sio mwaminifu, sio mwaminifu. Kwa hiyo lazima uwe makini. Mwingine mabosi anakueleza maana yule sehemu hii sio mwaminifu. Wewe kama kiongozi hapo unasema, mbona pale anafanya vizuri? Ni toto, sio mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa na maji machafu, masafi, ukaweka uchafu kidogo tu, maji ni machafu.
Hata kama maji mengi ni masafi, lakini kusomesha kile ni machafu. Kwa hiyo lazima uwe makini. Tunazungumzia maono ili uweze kuyatimiza. Ni watu gani unatakiwa uwe nao? Ukiwa na watu ambao hawako tayari, unafilisika. Mwisho wake huwa ni kufilisika. Kwa hiyo hata kama ni wazuri kiutendaji, wengi huwa wanaangalia utendaji kwamba huyu ni mzuri sana, anatenda vizuri sana, au angalii kama ni mwaminifu. Ni vitu viwili tofauti. Anaweza kuwa mtendaji mzuri lakini si mwaminifu. Kwa hiyo wengi wanakuta wameshadadia utendaji kazi, sio uaminifu. Lakini uaminifu ndio tumeona nyuma kwamba uaminifu ndio mtaji. Kwa hiyo kipimo cha utendaji kazi lazima kiende sambamba na uaminifu. Tunaendelea tena kipengele cha 5 chini ya 3. Kipengele cha 5 chini ya 3. Tafuta watu waaminifu kujenga maono yako. Vipengele vinafanana fanana, uaminifu haugawanyiki, Lakini hiki ni kwamba ni watu ambao tayari kuwekeza nguvu na mali. Utafute watu ambao wako tayari kuwekeza nguvu na mali zao katika kutimiza maono yako. Amen. Tafuta watu waaminifu kujenga maono yako. Yaani ni watu ambao wako tayari kuwekeza hata nguvu na mali zao. Unaweza kuwa na maono lakini wewe huna fedha au huna uwezo fulani. Kwa hiyo lazima uwatafute watu ambao watakuweza wakakuboost, mkaenda nao ili kutimiza maono yako, kwa sababu tunategemeana. Wale watu ambao hawataki kujinufaisha, kuna wengine wanataka kujinufaisha wenyewe, lakini wale ambao wanataka msonge mbele, muende pamoja katika maono haya. Basi tuendelee na kipengele kingine cha 6 chini ya 3. Uchungu wa uaminifu. Uchungu wa uaminifu. Ni vipengele vinafanana fanana lakini havifanani. Uchungu wa uaminifu maana yake ni maono yanahitaji watu ambao wapo tayari kujitolea. Ana uchungu. Yaani mwaminifu mpaka ana uchungu. Anajitolea. Hata ikibidi kulala njaa. Ana uchungu ili haya maono yafike. Hata kama fedha hawezi kudokoa. Anatunza fedha lakini hawezi kudokoa kwa sababu anajua hizi ni kwa ajili ya maono. Lakini sio wengine unawapa shughuli za kusema unajua mchana sikula, ilibidi nichukue. Sasa hiyo nini? Ulichukue chukue. Lakini kanuni za fedha lazima zipokelewe, baadaye ndio zitumike kwa utaratibu. Basi ili uweze kunukuu vitabu, maandiko, unaweza kuandika maandiko. Mithali 14:5, Mithali 14:5 inasomeka. Mithali inasema kwamba shahidi mwaminifu hatasema uongo, bali shahidi wa uongo pumzi zake ni uongo. Kwa tafasiri ya kawaida, mtu mwongo hata hewa yake akipumua imejaa uongo. Mwongo, yani kila kitu imejaa uongo. Yani hata akipumua, hata kuangalia kwake kama ni mwongo, anaendelea kuwa mwongo tu. Lakini kitabu kingine unaweza ukachukua Mithali 20:6. Nasema wanadamu, Mithali 20:6 unaweza ukajisomea, lakini Mithali 20:6 kwa tafasiri ya kawaida kwamba ni vigumu sana kumpata mtu mwaminifu wa kutimiza maono yako. Uwe mwangalifu. Lakini inasomeka, wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Amen.
Lakini unaweza kuangalia katika kutimiliza hiyo, angalia Mithali 25:13 katika kujisomea Mithali 25:13. Alafu unaweza kwa Mithali 25:19 unaweza kujisomea. Alafu Mithali 28:20 unaweza kujisomea ili kujaziliza hiyo. Alafu unaweza kwa Mathayo 25:21, Mathayo 25:21. Alafu kuna Luka 16:10 ambayo inasomeka Luka 16:5 kwamba aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Amen. Kwa hiyo inajaribu kujaziliza juu ya uaminifu. Ukifanya vizuri kadogo, hata kubwa utafanya vizuri. Ndio maana wanasema kwamba lazima uanze taratibu, upande ngazi. Kupanda ngazi. Kuna wengine katika maendeleo yao wanataka wao waende kwa lift. Amen. Na vijana siku hizi wanapenda maendeleo ya lift, sio kupanda ngazi. Yeah. Lazima upande ngazi. Ukifika hapa unapanda, unajifunza, unapanda nyingine unajifunza, lakini lift huwezi kujifunza. Hiyo ni miujiza ambayo itatokea kwa wachache. Kwa hiyo vijana wengi unakuta wanapenda lift, maisha ya lift. Iwe kwenye ndoa, iwe kwenye nini, iwe kwenye nini, wanataka sasa hivi afike pale. Hajui kwamba alianzisha maono, inawezekana ameanzisha miaka 30, 40, 20, anataka afike hapo hapo. Ndio maana juzi akawa anasema kwamba yeye miaka mingine atafika huko. Ina maana anataka pande ngazi, hataki lift. Amen. Yeah. Basi tunaendelea namba 4 sasa. Ile aina 5 wa kutimiza maono yako. Namba 4. Ile T, teachable spirit, yani roho ya kufundishika.